Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yo, yo. Bana, yes of course, inaitwa I am Kasumal, tuko na Maimartha Jesse ndani ya Saba Saba. Mambo vipi madam?
Mambo poa, karibuni sana. Karibuni Sabasaba, Meet Your Star.
Nisha meet na star wangu ni wewe wa kwanza.
We, asante na nyie ndo mastaa wangu pia, wanahabari wenzangu, karibuni sana.
Kwanza hongera, tumeachieve pale, tumekuwa influencer rasmi Instagram.
Ah, asante. Asante Mwaya, asante sana.
Biashara vipi, inasonga vizuri?
Inaenda, inaenda kwa sababu katika maisha usiwe sehemu moja peke yake. Kuna wakati huwa inakufanya lose concentration kidogo, ukiwa huku na kule na kule, inasaidia, inaleta matumaini. That's it.
Kuna ofa leo ya mawigi nini Saba Saba?
Ofa ipo, ukinunua wigi moja unapata na saa, unapata na bracelet. Na sio hivyo tu, ukinunua saa na bracelet unapata lipstick, ukinunua kope unapata hivyo, ukinunua lotion unapata na saa. Kwa hiyo ofa zipo za kutosha, za kutosha, za kutosha tena. Yes.
Wao tu.
Washinde wao wakaribie sana kwenye banda la wasanii, waangalie ICU au Maimartha Jesse, watatukuta tumekaa vizuri kabisa kwa ajili yao.
Bana, mimi nimeona teaser ya ICU siku ya juzi kuhusu Diva wa mtangazaji kurudia wigi, kupokonya wigi. Ile story ni ya kweli kwamba lile wigi alikuwa kasahau?
Ile story ni ya ukweli na inasemekana kwamba yule mme wake alikwenda kwa girlfriend wake ambaye pia ni mzazi mwenzie, anaitwa Mariam yule dada. Alivyoenda yule Mariam akaingia kwenye gari akakuta kuna pochi na wigi, yeye akachukua wigi. Yeah, it's very true.
Kwa hiyo Abdulrazak alikuwa anapasha kiporo.
Unajua yeye Abdulrazak na yule dada ni wazazi, wamebahatika kupata mtoto wa kiume. Sasa wanapokuwa wazazi, huwezi jua jinsi ambavyo wanashirikiana, wanatafutana na kadhalika. Kwa hiyo mi nadhani zilikuwa kwenye harakati zao, na kwa mujibu wake yule dada anasema yule Abdulrazak alienda na gari ya Diva, so unaweza ukajua na ukaelewa vile kitu inaenda.
Bado mambo mujarabu.
Mambo mazuri kwa jinsi ambavyo kwa sababu ukimsikiliza yule dada anakwambia mpaka juzi kati hivi. Kwa kweli mambo ni mengi. Kikubwa tu mimi naomba nimshauri Diva kwamba ndoa ina mambo mengi, ina
Msemo wenu kwamba mwanaume lazima cheat.
sio lazima achiti, ila wanaume sio watu wa kuwachukulia serious sana. I say wanaweza kukupoteza. Yaani wewe mchukulie, usimchukulie serious sana, kwa sababu za msingi mwanaume leo atafanya hivi, kesho atafanya hiki, kesho kutwa atafanya hiki, hivyo. Kwa hiyo ni vitu vya kuwa makini sana.
Mwanaume sio mtu wa kumwamini moja kwa moja.
Mwamini sana mwanaume atakuua na pressure. Usimwamini sana na umuheshimu, umsikilize. Na kuna kitu kimoja mi napenda kuambia wanawake kwamba wanawake hawana haki sana. Yaani wanawake mara nyingi ni watu wa kuonewa. Unajua wana haki zao lakini hawana haki. Naweza nikasema hivyo wanawake. Yaani wanawake wana haki zao lakini hawana haki. Na ndio maana wale wenzetu waliamua kwenda Beijing ya kutafuta haki za wanawake. Lakini mwisho wa siku wanawake inabidi tutulie, tusiwe watu wa kulipiza visasi, kwa sababu ukimkuta mwanamke anashindana na mwanaume ujue huyo akili zake hazijakaa vizuri. Yeah.
Okay, sawa bana. Bana, kwenye Instagram yako ulikuwa ni mtu wa kwanza kuposti engagement ya Harmonize na Kajala. Watu wakanauliza pengine unajua harusi ni lini?
Wale watu wanaoana bwana, na inshallah Mungu akipenda, Kajala anamzalia kabisa Harmonize.
Ana?
Anamzalia kabisa Harmonize.
Kwamba ana nanili? Ni Mjamzito.
Natarajia Mungu akipenda kwa uwezo wa Allah. Na anachokifanya Harmonize ni kile ambacho Diamond alijaribu kukifanya lakini akaishia njiani. Ndugu yangu Harmonize ni mtu hatari sana. Harmonize anaweza akaipindua hii Dar es Salaam kichwa chini miguu juu. Take my words. Na ataoa, ataoa, ataoa tena na atamuoa Kajala. Angalia jinsi ambavyo amechezesha ile kesi ya mtu na mwanae. Angalia jinsi ambavyo amechezesha. Yaani nakwambia Harmonize ni mtu hatari sana.
Kwa Makonde ni noma.
Ni noma. Yaani ni yule mtu anayejua kabisa mimi shida yangu ni hii, kwa hiyo inabidi nifanye hivi na hivi na hivi ili niweze kutatua shida yangu. Na mtu wa hivyo ni wa kumheshimu sana. Ya, anasema na shida zake, analia na shida zake, anapambana na shida zake. Huyo ndio Harmonize.
Kuna namna Diamond anatakiwa ajifunze kuishi na Harmonize vizuri.
Na naamini amejifunza mpaka kumwambia shika mkono nini nini, yani kajifunza tayari na kashamjua kwamba huyu mtu hatari, kwa sababu anapita njia zile zile za Diamond, anaenda njia zile zile kule alikoishia nusu Diamond, ya anamalizia. Sio, mnanielewa? Na kuna vitu ambavyo kidogo Diamond vitamwangusha. Hii kitu ya kwamba hana mpenzi maalum, hana hivi. Unajua ukishakuwa unarukaruka sana, mwisho wa siku haya mapenzi yana desturi ya kuumiza. Kwa hiyo akishaumizwa hata kidogo, hata mashairi kutunga itakuwa ngumu. Kwa hiyo Harmonize pale alipo ametulia. Hata ikitokea lolote kitu, we ujue katulizwa.
Okay. Na mtoto vipi, amekubali kwamba baba na mama ndio tayari tena washaungana?
Amekubali mwanangu, hana neno. Si unaona ameenda, amehudhuria, amewasapoti. So she mean that, which is nice. Mtoto kushindana na mama ni tabia mbaya pia, na mtoto awe mtoto bora kama Paula lazima awe anasamehe, japo
Kishingo upande.
Na Mai, umesema mtoto lazima amekubali, ndio maana ameenda. Juu ya kuwa ameenda kwenye ile shughuli, baada ya shughuli kuisha aliposti picha ya familia yake na kaandika my family. Kwa namna nyingine watu wanasema ameonyesha kuwa ile pete alienda tu, lakini hakuna kitu anachokikubali na hajamkubali Harmonize kuwa dadi wake.
Hakuna mtoto mkubwa mbele ya mama, na yule mwanaume anayetoka chumbani kwa mama yako ndio baba yako. Yule ndio baba yake Paula, haijalishi kuna maneno gani yanazungumzwa, nini kinasemekana. Mimi ni mtu ambaye napenda kuyaacha mambo yaende. Mwisho wa siku ni maisha yao wao wenyewe, na kama ambavyo tunawajua Bongo Movie jamani, hawana kiapo. Mkae mkijua Bongo Movie hawana kiapo, hawana kiapo, hawana kiapo tena. Tuliambiwa na Wema jumba lake ikawa kizaazaa. Tukaambiwa na huyu anaishi maisha mazuri ikawa kizaazaa. Tukaambiwa kule yule anaenda wapi ikawa kizaazaa. Watu wanabeba mabegi wanaishia airport wanasema amepanda ndege, kumbe si lolote. Au ndio Bongo Movie bwana. Soma siara.
Eti kwa kile alichokifanya Harmonize kipindi kile kwa Paula, kama ni kweli, tutegemea Harmonize anaweza kuwa amebadilika, au kama Paula atarudi kuishi kwenye nyumba ya mama yake, Kajala anapaswa kuwa makini sana na Harmonize juu ya ile tabia.
Atakuwa amebadilika Harmonize, ila mwenye asili yake bwana anayo.
Nyoka ni nyoka.
Nyoka ni nyoka tu. Nyoka ni nyoka tu. Manake kuna kitu mimi niliogopa sana. Ukijaribu kwenda kukagua zile video wakati Paula anaingia, Harmonize alikuwa muangalie usoni Paula. Nendeni mkahakikishe hiyo video. Alikuwa muangalie usoni kabisa.
Naona haya.
Ile ina maana yake pia kubwa. Mwenye tabia yake, mwenye tabia yake. Mbona ya kumsifia Harmonize nimemsifia? Lakini ile tabia inaogopesha sana. Ile tabia inatisha. Na moyo wa Kajala. Ndio maana hata alilia siku ile, ni moyo adimu mno nchini Tanzania.
Moyo wa dimu sana. Wako wanawake wamewapeleka waume zao polisi, sasa hivi wana kesi mahakamani kwa ajili ya kufanya vitendo vile. Ya, lakini yeye amesamehe, anaendelea mbele. Mi naamini Mungu naye atamuongezea. Ya.
Mtaani watu wanasema Rayvanny ana stress sana na tukio la siku ile, kama amepigwa na kitu kizito hivi, ndio maana anatudhihirishia vitu ambavyo vilikuwa sio kawaida yake, anadhihirisha ana hela na matumizi makubwa. Inawezekana kweli Rayvanny ana povu kwa kipindi hiki?
Povu lazima awe nalo kwa sababu kuna pesa ilikuwa anatakiwa walipe WCB akashindwa kwa sababu ya kipato. Kuna mchungaji mmoja hivi ambaye anamsupport kutoka nchi jirani. Ya, alipewa bili, baada ya kupewa bili ikawa ngumu kukamilisha ile bili. Kwa hiyo mpaka sasa WCB hawajalipa, kwa hiyo imebidi Rayvanny aquit. Kama mnavyoona lebo yake ipo imetulia tu. So for me, I wish him all the best. Mimi msanii akikwama mahali sio furaha kwangu. Mi nataka wote waende na sisi watangazaji tusonge na game liwe fresh.
Mmoja kati ya watu wake wa karibu waliwahi kukiri Havana sio ya Rayvanny, Next Level sio ya Rayvanny. Unatuambia lebo yake ni ile ile na inaendelea.
Rayvanny ni brand kubwa, kwa hiyo analitumia jina lake ku-own baadhi ya vitu. Yeah, kwa hiyo anatumia vizuri jina lake ku-own baadhi ya vitu, na kama ambavyo tumemuona Diamond pia ana vitu ambavyo ana own, yeah, kupitia jina lake na watu wake, which is nice, sio mbaya. Yes, na
No, ukimwangalia Rayvanny juzi baada ya kutoa ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Marioo, aliandika kuwa bado tuko trending, achana na masuala ya kipaimara na komnio, akimaanisha ile pete ambayo alivalishwa mama yake na Paula ni kipaimara na komnio. Hivi inaonekana bado Rayvanny haja move on kutoka kwenye penzi la Paula na hajakubaliana na masuala ambayo yanaendelea sasa hivi, japokuwa Paula inasemekana kuna mtu mwingine anatembea naye.
Rayvanny kwa Paula hashindwi kitu. Yaani mpaka tukiona Paula na Rayvanny hawako pamoja ni maamuzi tu saa nyingine ya Rayvanny mwenyewe, labda na Paula kaamua quit kidogo, ushanielewa. Kwa sababu kwa stori nilizonazo mimi, Wasafi hakuna mpunga ule wenyewe, wajuzi wa mambo ndo wanavyosema, na mimi natoa habari tu. Kwa hiyo na ukijaribu kuangalia Paula kwa sasa kuna mwanaume anayemwezesha na hivi karibuni anatarajia kufungua bonge la duka la nguo. Sasa sidhani kama anaweza akawa na Rayvanny alafu huku huku akawa na tajiri alafu huku huku pia akawa chini ya mama yake, manake mama yake naye pia anamsimamia, anamkazia sana Paula. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kuna vitu vya future pia vinapangwa vya Paula mwenyewe, pia Rayvanny pia na mama watoto wake. Kwa hiyo mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Kwa hiyo sasa hivi Paula tusitegemee kabisa kumuona akirudi shule, maana tumeambiwa yuko likizo, miezi inaisha, yuko nyumbani, hatuelewi nini kinachoendelea kuhusiana na yeye chuoni.
Paula anatarajia kuwa mfanyabiashara very soon. Habari ya shule mimi sijui, lakini najua tu mbali ya yote yuko chini ya usimamizi wa mama yake. Mama yake bado anaendelea kuwa mkali na yeye, ila anatarajia kufungua bonge moja la duka la nguo, mavazi. Yes.
Kuna mkono wa Harmonize kwenye hilo duka inavyosemekana.
Amna.
Na kutoa nje kidogo, video queen wa Tekero na story ya kudate na Rayvanny. Video queen wa Tekero na story ya kudate na Rayvanny.
Najua Rayvanny mwanaume, kuna vitu vingine wanaume hamshindwi. Kwa hiyo nikisema nimkingie kifua nitakuwa naongopa. Lisemwalo lipo jamani, kama alipo linakuja. Tumemuona director Kenny amemsusa mke na mtoto. Kwa nini ishindikane kwa Rayvanny? Lisemwalo lipo. We never know.
Sawa bwana. Tumeona mengi yameendelea hivi na vile. Hivi clear the air, Diamond na Zuchu na date like serious.
Wanadeti wale watu wewe. Kitambo, kitambo mno.
Hapa kulikuwa kuna story kwamba Diamond alifumaniwa na Zuchu.
Ili ndo yale Yale tunarudi, mwanamume ni mwanamume tu jamani, mwanamke ni mwanamke. Yaani kuna vitu vingine, hiyo story ya kufumaniwa mimi sijui, lakini najua walikuwa sana kidogo, na kwa mtu kama Zuchu anajua kabisa Diamond ni mwanaume wa aina gani, ana stori zake A up to Z, kwa sababu mapenzi yao jamani, mnisamee, ndo namwagika hivyo, kwa sababu mapenzi yao yalianza zamani, kimya kimya, mpaka sasa ndo hawawezi kuficha. Yaani unaambiwa Diamond akiwa na stress anaitwa Zuchu. Simu moja tu kwa bwana Salah. Salamu, Zuchu uko wapi? Zuchu anakuja pale, akija anampetipeti Nasibu nini, mambo yanaenda. Sio, mnanielewa? Wameanza kitambo hicho. Kwangu mimi naomba niwatakie kila laheri na nimshauri mdogo wangu Nasibu, imefika.